Simon alitoka kununua chakula baada ya kumaliza hesabu za kutwa kwa ajili ya bosi wake. Aliporejea ndani ya bajaji yake ambayo hakuacha mtu yoyote ndani, akasikia sauti ikimuuliza, "Za siku nyingi Simon." Kugeuka, alikutana na sura ambayo haikuwa ngeni machoni mwake. Ilikuwa ni sura ya msichana ambaye aliwahi kuleta mtihani mkubwa maishani mwake. Sio mwingine bali ni Madam Lucy. Madam Lucy alikuwa amekaa katika siti ya nyuma ya bajaji. Simon hakuelewa msichana huyo ameingia muda gani ndani ya chombo hicho cha usafiri. Madam Lucy hakuwa amevaa suti kwa wakati huo. Alipiga gauni lake refu jekundu lenye kupendeza, ila mkononi alikuwa ameshika bunduki ambayo alimtishia Simon na kumwambia akithubutu kupiga kelele au kufanya chochote ataifyatua kichwani mwake. Majanga ambayo Simon aliamini angekwisha yakawa yamerejea upya katika maisha yake. Alitakiwa awashe bajaji na aongoze sehemu ambayo msichana huyo alimtaka waende.
Walikwenda moja kwa moja wakiikata mitaa mpaka walipofika eneo ambalo limepooza mno. Halina mwanga wa kutosha. Hakuna watu wanaopita pita. Hapo ndipo Madam Lucy aliomba bajaji isimamishwe. Akiwa ameketi vile vile nyuma ya bajaji, Lucy alimwambia Simon huo ungekuwa mwisho wa uhai wake ikiwa atashindwa kumwambia alilijua vipi jina la Madam Lucy. Simon alikosa cha kuzungumza tena. Alikuwa anauona mwisho wake unakaribia. Lakini ghafla wazo likapita kichwani mwake. Akakumbuka kuwa askari polisi waliwahi kumfuata hospitali wakiwa na jina la mtuhumiwa ambaye aliwahi kukamatwa akidaiwa kuhusika na kesi ya msichana huyo. Lucy alitaka kutajua ni nani. Simon akasema hajui. Kisha akamwambia binti huyo kuwa faili la kesi hiyo lipo kituoni. Baada ya hapo ukafuata ukimya. Simon alishangaa alivyogeuka kwa mara nyingine, binti aliyekuwa nyuma yake hakuwepo. Aliwasha bajaji haraka na kukimbia. Aliogopa kwenda nyumbani kwake, alikimbilia kituoni na kuripoti jambo hilo kwa polisi. Maelezo yake yakachukuliwa.
Lakini ghafla ikaja habari kuwa Madam Lucy amejisalimisha na yuko tayari kukamatwa. Askari hawakuamini. Walitoka wakakuta kweli binti huyo yuko nje ya kituo, amenyosha mikono juu, anataka kukamatwa. Askari walimshika na kumwingiza ndani ya selo.